Pamoja na ofisi ya mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Tutakuwa na ofisi moja ya kanda ambayo itaangalia shughuli zote za kilimo kwenye haya mazao ambayo tunayasimamia ya nafaka na mazao mchanganyiko, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaanza kuwa na wakulima kuanzia shambani pale kuweza kuhakikisha wanaenda kwenye soko. Sasa kwa siku ya leo tumepata nafasi, tumeongea na ofisi ya rasi na tumeweza kuwaambia kwamba kuna maafisa ambao tayari wameshaanza kazi katika mkoa wao na watashirikiana kwa karibu kabisa na ngazi zote za mkoa pamoja na halmashauri katika kuhakikisha kwamba kilimo cha haya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko yanalimika, yanapatikana kwenye ubora, kwenye tija inayopatikana, ili tuweze kuhakikisha pale tunapoenda kwenye soko tunakutana na soko ambalo linaenda kutupa tija nzuri, bei nzuri kwa wakulima wetu. Lakini sasa katika masuala ya masoko ambayo ndio swala nyingine kubwa la pili kubwa ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mara ulikuwa haujaingia kwenye hii mifumo rasmi ambayo tumeanza kuanzia mwaka jana. Tumeenda kwa kasi zaidi kuhakikisha kwamba inatumika Tanzania. Sasa mkoa wa Mara tumekuja kuitambulisha rasmi mfumo wa stakabadhi ghalani na matumizi ya masoko ya kidijitali kwenye haya mazao ya mikunde na mazao ya jamii ya mikunde, lakini vile vile mazao mengi ambayo yanapatikana hapa ambayo yanafaa kuingia kwenye hii mifumo. Kwa sasa hivi niseme tu, itoshe kusema kwamba msimu unaofuata ni msimu wa zao la choroko ambalo ndo tumeliongelea kwa kina kusema kwamba sasa tujipange kuhakikisha kwamba mwezi huu wa Januari tunahakikisha kwamba mifumo yetu ya ushirika, tuna ushirika huko vizuri sana, na tutaenda kuweka maghala ambayo yatasimamiwa na bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani, lakini vile vile tutakuwa tunashirikiana na wenzetu wa soko la bidhaa Tanzania TMX kuhakikisha kwamba choroko inaingia kwenye hii mifumo. Itasaidia nini? Itasaidia kuhakikisha kwamba wakulima sasa hivi kwa namna moja au nyingine tumeongea leo, tumeona kwamba wakulima wanalima lakini bado hawapati jasho lao linavyotakiwa kupatikana, kwa sababu wanauza kwenye mifumo ambayo sio rasmi, hawapati. Saa nyingine unaweza kukuta hata kilo wanazoziuza hawaziuzi kwa jinsi ambavyo zinatakiwa ziweze kupimwa kwa kufuatia vipimo halali ambavyo vinasimamiwa na mamlaka mbalimbali nchini, lakini vile vile ule ubora na kupata bei ambayo inalingana na ubora wa mazao yao, lakini kuweza kuhakikisha kwamba tunawaletea wanunuzi wengi zaidi ambao wataweza kushirikiana nao, lakini pia tukitumia hii mifumo basi wataweza na wenyewe kuhakikisha kwamba tunaenda kuzingatia masuala ya ubora, na jinsi ambavyo ubora unazidi ndivyo ambavyo jinsi ambavyo bei zao zitakuwa zinazidi. Utoroshaji wa mazao unatokea pale ambapo mkulima anaona kwamba akivuka tu daraja akienda kwa upande wa pili anapata bei iliyo bora. Sasa tunapoleta hii mifumo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunahakikisha kwamba mkulima wetu wa Tanzania akiona kwamba mimi nikienda kupeleka mazao yangu kwenye mfumo na nikaenda kushiriki kwenye hii minada, ninaona ninapata bei nzuri. Kwa nini niende nikasumbuke kwenda kutorosha mazao yangu kupeleka nchi za jirani? Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho pamoja na kwamba ndiyo tuna jukumu sisi kama mamlaka, sisi kama serikali kusimamia kuhakikisha kwamba utoroshaji wa mazao haupo, lakini pia tuna juhudi kubwa zaidi ambayo tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba je, sababu ile iliyompelekea kwenda kutorosha tunaenda kuitibu? Na mimi ndio nasema kwamba kwa kutumia hii mifumo rasmi, kwa kutumia mifumo ya stakabadhi ghalani, kutumia mifumo ya masoko ya kidijitali, tunaenda kumpatia tija, tunaenda kupatia bei nzuri mkulima. Kwa hiyo hana haja ya kutorosha mizigo yake na kusumbukana na vyombo vya serikali kwa kufanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria.
Rai yako sasa kwa wasimamizi wa sheria hasa kwa kupitia mkoa huu wa Mara, tarajia nini?
Kwa kupitia mkoa huu wa Mara, kwa kwanza kabisa, kwanza nimefurahi, tumepokelewa vizuri sana na tumekuta utayari mkubwa sana, na tumekuta tunaambiwa kwamba mbona tumechelewa, lakini kuna mmoja akasema kuchelewa cha muhimu ni nini? Ni kufika. Kwa hiyo sisi tunasema tushirikiane kwa pamoja, na tunaposhirikiana kwenye hii mifumo tunataka tushirikiane kwenye ngazi zote, kuanzia na wakulima wenyewe. Tutakuja, tunaelewa kabisa kuna juhudi nyingi za elimu zimeshaanza kufanywa na ushirika, kuna juhudi nyingi za elimu zimeendelea kufanywa hata na halmashauri Na taasisi nyingine za serikali, lakini sisi pia tutaungana na nyinyi. Kama nilivyosema, kuna zile ofisi za kanda tumefungua. Wale watu wetu ambao tumewaleta hapa watashirikiana pamoja na watu wengine wote walioko kwenye mfumo na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu inapatikana. Tukishirikiana na tukiaminiana, tukiwa na nia moja, tunaenda kutimiza azma yetu ya kuweza kuhakikisha tunaongeza kipato cha mkulima na kuhakikisha kwamba kilimo chetu kweli kinaenda kusimama kwenye nguzo za kibiashara na kinaenda kumpa mtu mmoja mmoja tija, lakini vile vile taifa zima. Nashukuru.
Soko na nia yetu ni kupata masoko ya kimataifa, na yale kama mlivyosema, wana viwango vya vyakula au vya products ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri hili eneo linahitaji kuwekewa nguvu. Sasa si kama mamlaka peke yenu au najua eneo kubwa mnaweza kuwa mnashirikiana sana na sisi huku kwa maana ya halmashauri kuhakikisha kwamba tunatoa elimu nzuri kwa wakulima, kama ni ishu ya pembejeo na kusimamia yale mazao yenye bodi sehemu fulani yamejitahidi. Kwa mfano kahawa, kuna kipindi nimefanya kazi Kagera, kulikuwa na kahawa zinachukuliwa zinapelekwa Ujerumani, na wale walikuwa wanataka kabisa ile organic. Kwa hiyo hata wakulima kwenye lile eneo walikuwa wanajua kwamba tunatakiwa tulime kwa namna gani. Lakini hata vile vile nafikiri na zao kama parachichi na yenyewe litakuwemo kwenye yale mazao. Mimi nilikuwa Njombe kule, na mimi ni mkulima kidogo wa hilo eneo. Sasa kwa tulikuwa tunaambiwa parachichi zinazohitajika Ulaya ni zile ambazo hazina chemicals. Kwa hata tunavyolima sisi unajitahidi, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukija kuvuna likienda kupimwa pale kabla haijasafirishwa, ukikuta tu kuna traces zimezidi za chemicals wanazo ambazo wenyewe unaona hazihusiki, basi utakuwa hauna soko. Kwa hiyo tunahitaji kuwaelimisha zaidi wananchi wetu, lakini na kuwajengea uwezo wa kufanya kila.
Halmashauri nini, jamani, tumetoka hapa twende Musoma.
Lakini kiuhalisia ni kama tumekawia, lakini kwa sababu sasa tumekuja, anyway, twende tufanye.
Mimi napiga tu simu bana, Masinono niwakute, Bugwema niwakute. Wale watu hata sasa tukapiga simu tukawakuta saa 10.
Mwaka jana tulizunguka na mradi si karibu wilaya zote ambazo zinazalisha dengu na choroko, lakini baadaye maswali yakabaki yakaja, sasa bana, mko wapi? Mbona hatuwaone? Halafu huku Wahindi wanachukua dengu. Unaona, sasa hatuna majibu, lakini tukija sasa angalau tunaweza kufanya kitu. Currently msimu wa kuvuna nafikiri mwezi huu ukiishiamu, mwezi wa pili mavuno yanaanza ya vuli, ambayo zile choroko zinapandwa kwenye mahindi. Kwa hiyo wakati mahindi yanakaribia kukomaa wanatoa choroko, baadaye wanakuja kuvuna mahindi. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari msimu unaweza kuanza muda wowote, na bahati mbaya sana kwa mfano Musoma, njia ya kuingia kule wanakolima haipiti kwenye eneo la Musoma, inatokea wilaya nyingine. Kwa hiyo unaweza tu choroko zinasombwa huku, lakini kumbe huwezi kujua magari yameingiaje, tunakuja kukutana nao kwenye mageti. Sasa tuweza kudhibiti nani? Kwenye dengu pia hatujui sasa msimu huu uzalishaji utakuwa, lakini kwa mwaka jana uzalishaji ulikuwa mkubwa sana, kupata karibu tani 670, unaona. Lakini sasa ndio hivyo, tuna mtu anaweka yani tajiri anachukua mtu anaenda anamuweka guest miezi miwili, anamlipia chakula, kulala, anakusanya mzigo. Kwa hiyo fikiri kwamba kama unaweza kaajiri watu watatu kaweka kijijini wakakaa guest miezi miwili, ukawalipia kila kitu na bado akawalipa mshahara, ina maana kwamba ni kiasi gani anaweka mzigo mkubwa. Sasa huo mzigo ukipelekewa mazingira mazuri ya kuuza, ina maana mkulima naye anaweza akapata kitu. Lakini pia kitu kingine ambacho nafikiri tumekuwa hakifanyiki sasa, kwa sababu sasa mkulima hajui atauza kwa nani, anasubiri kuja kulanguliwa. Wanalima tu kwa kienyeji, kwa sababu sisi wenyewe tunasubiri kuvizia kwenye magari kukata ushuru wa 3% au wakati mwingine kwenye magunia. Wakati muda huo huo mkulima anapunjwa, hauziwi kwa kilo, anauziwa kwa gunia, ananunuliwa kwa gunia, gunia la kilo 100 ambayo yeye mwenyewe hawezi apimi. Wanapima viroba vya kilo 70 vinaunganishwa viwili inahesabika ni kilo 100, lakini kiuhalisia ni kilo 140.
Unaona, halafu anauza kwa bei ya jumla kwamba kilo 100 ni shilingi 200,000, lakini pale ameuza kilo 140, kwa hiyo 200,000. Kwa hiyo kugawa ina maana atakuwa chini ya shilingi 1,000 kwa kilo. Unaona? Sasa kwa mazingira hayo kidogo inaweza kutusaidia kupromote, lakini pia upatikanaji wa pembejeo za mara nyingi mbegu zinazotumika kule ni za kienyeji. Mtu anatunza msimu huu, ana recycle, zimeshakuwa recycled mpaka na hisi haziwezi hata kuliwa na chochote. Lakini tukiingia msimu huu ina maana kwamba sasa hata uhakika wa mbegu za uhakika uwepo, kwamba ni saa ngapi nitapata mbegu, nitapanda, japo msimu inachenga chenga, lakini tayari mtu anakuwa na uhakika kama tunavyofanya mazao mengine yanayodhibitiwa kama pamba. Unaona, kila msimu ukianza mtu anataka mbegu ziko wapi, lakini hujawahi kusikia unapigiwa simu ya mbegu za dengu wala choroko, kwa sababu tuna recycle na hatuwezi kuoji kwa nini eka mbili nimetoa gunia moja, kwa sababu kwamba mbegu zenyewe ameokota, hakuweka mbolea, hakufanyaje. Kwa hiyo tukiwa na utaratibu wa stakabadhi ghalani inaweza kutusaidia, lakini pia inaweza ikatuunganisha kwenye kununua na kwenye kuuza, lakini pia itatuunganisha na wadau wengi kwenye uzalishaji, sababu mchakato wa kuzalisha mkulima mwenyewe hawezi kujua na uhusiano nani ili aweze kuzalisha, lakini pia inaweza kusaidia kurasimisha bidhaa zetu. Sidhani kama sokoni huko wanauzaje mimi niliwahi kukutana na kahawa
Ambayo ya kilimo yanastawi na unaweza ukavuna vizuri. Tunazo kanda kuu tatu za kilimo ambayo tunayo ya high, medium na ile ya low. Low unaipata kwenye Lake Shore. Na tunazo crop kalenda zetu zimegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Sasa hivi tunakaribia kuvuna na tumeanza kuvuna, kwa sababu sisi tunaanza kulima mwezi wa 8 kule Tarime, ambayo na wakulima wa kule ni wale waliokwenda shule. Tuko na nchi jirani mpakani kabisa. Kwa hiyo saizi choroko wale watakuwa wanavuna na mahindi, yaani mpaka mwezi wa pili watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya msimu wa masika. Na katika mkoa wetu mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao mchanganyiko ndio mgeni, lakini kwa mazao haya ya bodi kwenye kahawa nafikiri hivi soko la juzi sisi ndio tumeongoza eh? Yeah.
bora Arabica, kahawa bora best.
No? Yeah. Yani sisi ndio tunalima ile, it is the best in Africa, na wakulima wetu wameshafundishika. Kwa hiyo na tunaupeleka kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, na inasimamiwa na chama chetu kikuu cha ushirika cha Wamakwe ambaye msimu uliopita aliingia kwenye huu mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao mchanganyiko. Tulianza pilot na ndio hicho alikuwa anaelezea. Na kweli sisi mazao mchanganyiko tunazalisha, ila kinachopaswa kikubwa hapo ni elimu tu. Na mara nyingi unajua mkulima ndiye huyo huyo mfugaji, wakati amevuna unakuta hana chochote.
Januari ndo ambako choroko inaanza kuvuna.
Kwa hiyo kuna haja ya kusementi eneo hilo ili angalau mambo yaende vizuri.
Kwa Januari, Februari sana sana ndo msimu ambao
Kwa mfano saizi anavuna na watoto wanakwenda shule kuanzia tarehe 13.
ambao unakuwa kwa dengu miezi ya Julai,
Ehe, panakuwa patamu hapo.
Aprili, Julai ndio
Mkurugenzi unacheka.
Na ni kweli hata sisi wenyewe patamu.
Patamu kweli. Kwa hiyo iko haja, lakini ni mfumo tukiwaamsha mapema, tukiandaa wakulima. Ushauri wangu tuanze kama pilot. Sisi tutaanza. Sisi mkoa nafikiri tunayo maeneo yale ya kuanza. Soma Bunda kwa una mkuu hapa, na wazalishaji sana wakubwa wa dengu sana.
Sana hata mimi nikawa nawaza nitafute kipande, lakini nilipouliza bei jamaa ananiambia gunia 200,000. Sasa gunia likoje? Kuna mko wangu analima, anaambia gunia bwana, lile jamaa wanatuibia. Sasa sina namna.
Kwa hiyo mkurugenzi, tuahidi sisi tuko tayari. Na sio na maneno mengi, tuko tayari na tunalipokea. Tulianza pilot mwaka jana. Tuone kama tutakwenda na wakulima kama huyu alivyotaja, hata ukiwaambia saizi they are ready. They are ready.
Ili angalau mfumo tuanze nao, alafu mazao, hasa mazao mchanganyiko. Sisi tunazalisha lakini tunauza kwa hasara. Hata mahindi tunazalisha lakini tunauza kwa hasara. Kwa mfano saizi gunia moja ni kama 90,000 hapa mjini, naelekea karibia 100,000. Lakini pale mpakani wenzetu wananunua wanaweka, afu baadaye wanakuja wanatuuzia. Unaona? Yaani unaona saa zingine anapiga shamba top kama inavyofanyika Bariadi, yani Simiyu wapi, mara nyingi wananunua shamba. Anakwambia mimi sasa ile mimi nalichukua kwa sababu anakuwa na shortage ya hela, hana maandalizi ya uhakika ya kilimo ya msimu unaofuata. Kwa hiyo ni kweli wakulima wanapata hasara, lakini kwa kuwa lengo la serikali ni kutoka huko, tuwatoe huko wakulima wetu. Mimi kwa niaba ya wenzangu tunaendelea kuunga mkono juhudi za COPRA, na kama Rasa alivyoelekeza na alivyosema hapa, sisi tuko tayari ya kushirikiana na COPRA. Sasa Rasa akiwa tayari na mamlaka ya serikali za mitaa ziko tayari, hakuna kingine, na mkuu wa mkoa yuko tayari, na niseme kwa niaba ya wenzangu we are ready. Yeah.
Tunafundisha, tuko kwenye hatua ya kufundisha wananchi kupokea huu mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu ni mkoa wetu wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo huu mfumo wa stakabadhi ghalani haujaanza kutumika. Kwa hata misimu iliyopita yote dengu ilikuwa ikiuzwa tu kwa soko huria. Dengu sana sana inazalishwa kwa kiasi kikubwa na choroko pia kwa kiasi kidogo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba yaani wakulima wanakosa ile hamasa ya kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukianza na mfumo huu tunaamini kwamba uzalishaji unaweza kuwa mkubwa sana. Kwa sababu tukiangalia mazao ambayo kwa mfano kwenye wilaya hizi mbili msimu tulionao ni wa pamba tu. Kwa hiyo unakuta baada ya wakulima kuvuna pamba, ile miezi mingine unakuta hawana kitu kingine cha kuuza. Kwa hiyo wanakaa muda mrefu unakuta wana hawa yaani haya mazao kwa sababu hawajayapa kipaumbele kwa sababu ya uhakika wa soko. Uhakika wa soko ndio changamoto kubwa. Lakini ustawi, mazao yanastawi vizuri.